Hoja ya mawakala katika mazingira haya ya magereza au vituo vya mafunzo, kwamba katika vituo hivi inaonekana wasimamizi watakaosaidia zoezi hili ni maaskari magereza. Kwa hiyo nilikuwa nauliza hoja ya mawakala inakuwaje katika vituo vya magereza?
Ni kweli kwa sasa kwa mujibu wa sheria ni kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaelekezwa kuandikisha wapiga kura ambao ni wafungwa na wanafunzi waliohukumiwa chini ya miezi 6 walioko gerezani kwa Tanzania bara na vyuo vya mafunzo kwa upande wa Zanzibar na mahabusu walioko kule. Sasa kusoma sheria moja na kusoma na sheria nyingine. Najibu swali hili, najibu na swali lingine la bwana yule wa asasi za kiraia, ni kwamba upo utaratibu wa kuingia kwa wazuiliwa walio kwenye maeneo hayo. Kwa utaratibu huo unaendelea kuzingatiwa. Ni kwamba watumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio watakaosimamia uandikishaji wa wafungwa na mahabusu chini ya miezi 6 na wale wa mahabusu katika vyuo vya mafunzo na magereza. Na orodha ya magereza hayo na majina yake tumeshaambia vya siasa ngazi ya taifa, na daftari lilipokuwa limekamilika litawekwa wazi nje ya magereza na nje ya vyuo vya mafunzo ili waweze kupita na kukagua. Lakini daftari lilipokamilika wa vyama vya siasa vitapewa daftari hilo. Tumefanya utafiti katika nchi 8 ambazo tumejifunza kutoka kwao. Hakuna asasi wala mwakilishi wa mtu atakwenda kwenye magereza vya mafunzo kwa ajili ya kusimamia uandikishaji na uboreshaji wa daftari. Na kwa sababu ya sheria zao za vyombo vile viwili, magereza na vyuo vya mafunzo ya kwa Tanzania na nchi nyingine za East Africa na nchi moja tuchukua nchi moja ya Ulaya. Kwa hiyo utaratibu kusoma sheria moja kusoma sheria nyingine. Ni hapa ni swala la kuaminiana. Kwa sababu hata wewe unayekwenda mle baadaye ukiachiwa tutakuamini vipi utaratibu umekuwa sahihi. Lakini bahati nzuri jeshi la magereza limekuwa likitoa taarifa zake kila siku. Hata leo ukitaka kupata idadi ya wafungwa na mahabusu unazipata zikiwa sahihi kabisa. Kwa hiyo kama tunavyowaamini watoa taarifa zao wakati huu, tutawaamini pia wanapotoa taarifa zao wakati ule wa uboreshaji. Lakini hata hawa wakitoka gerezani mle baada ya miezi 6 au baada ya mahabusu, tume itaweka utaratibu wa kuzingatia kifungu namba 42 cha sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani, sio hao tuna wengine wote wakati uchaguzi wa rais utakapokuwa umefika.